God have mercy upon us.
Kusema ukweli, yule dogo nisipompoza, kitaniramba mie, maana lazima atanumbua tu kwa Jay. Kwa hivyo hapa acha nimwite, nimpeleke lunch, mwahidi kumnunulia lunch yenye nataka, chakula chochote chenye nataka akule ashibe. After hapo nadhani atakuwa ametuliza hasira zake. So hiyo ni naona itakuwa njia rahisi sana kumpoza yule dogo.
Eh? Kwani vipi tena huyu malaya ndwenge cha wote? Hmm? Mbone naona anaangalia sana kwa macho ya huruma, eh? Tena ya kujiongelesha peke yake. Utakuwa na nini tena? Eh? Huyu hata niambie nini? Hii taarifa lazima nifikishe J. Maana tayari hapa nahisi yeye amegongewa, maana huyu sidhani kama ana rafiki mwenye anaishi kwenye mjumba kama huu. So hapa kama vipi ni usaliti unaendelea. Kwa hiyo nikisema hii taarifa nisifikishe kwa J, no. Kesho kesho kutwa itakuwa ni mimi. Mtoto wangu pia ametoka kwenye mjumba kama huu, halafu J asiniambie, itakuwa mbaya sana. So kivote afe kipa afe beki, mimi lazima hii taarifa nifikishe J.
Hai Pablo, Pablo rafiki yangu, Shem Pablo, njoo basi, kuna kitu muhimu nataka kukwambia, njoo rafiki yangu.
Eh? Vipi tena huyu? Mbona anajifanya ghafla amegeuka mtu mwema? Eh? Ananiagana mimi. Hebu acha nikamsikize.
One down. The mission has officially started. I have to go for more. So let me change my clothes. Then I go out hunt for more, more, more girls. Yeah, they have to suffer.
Mambo Shem, inakuwaje? Nimekuona pale tangu kitambo pale umeketi peke yako pale. Sijui kama ulikuwa kuna mtu unamsubiri ama ni vipi?
Hapana, hakukuwa na mtu yoyote mwenye nilikuwa namsubiria. Nilikuwa nimeketi tu napunga upepo. Kwani vipi?
Oh, kumbe ulikuwa unapunga upepo Shem. Hiyo iko sawa sana. Mimi basi nikadhania labda unamsubiri yule mchumba wako, yule mpenzi wako, apite hapa muongee ama uende naye nyumbani, kumbe alikuwa unapunga upepo. Basi iko sawa hiyo. Lakini Shem, nilikuwa na ombi moja tu mimi. Nilikuwa leo naomba nikutoe lunch. Ya, tukapiga lunch heavy, yani lunch yenye nitasimamia mimi. So sijui kama unasema hiyo nini Shem wangu, nikutoe lunch tu kwa leo.
Eti leo anataka kunitoa lunch mimi? Najua ni mbinu yake tu ya kuniziba mdomo mimi, na siwezi kubali kabisa.
Shem, kiukweli mimi nisikudanganye. Kiukweli nimekula nyumbani, nimekuja hapa nitulize tulize, at least chakula iteremke. Yeah, after hapo nione nitafanya nini, lakini kwa kweli nikwambie tu sitaweza kwenda nawe kokote. Yeah, mimi hata penye tunaongea hapa najisikia tu niende nyumbani. So kwa heri Shem, haitawezekana hiyo unataka.
Tafadhali simu yangu kitengo, usinifanyie hivyo, na kwamba tu tuende wote, maana nikienda peke yangu kule peke yangu yani itakuwa sio poa kabisa, yani itakuwa bored. So na kwamba tu kama inawezekana tuende wote please.
Wewe inakaa ulisumbua sana walimu shuleni. Ulikuwa huelewi kabisa, maana imetumia lugha nyepesi kabisa. Nimekwambia haiwezekani, lakini naona bado unanilazimisha, unasisitiza. Vipi, kuna nini kwani? Eh? Ama kuna lazima gani wa mimi kwenda kula chakula na wewe? Si nimekwambia nimeshiba mimi.
Sawa Shem Pablo, lakini ujue mimi sikuwa na nia mbaya kabisa. Mimi nilikuwa tu nataka tuende tukakule lunch tu, lakini ni sawa pia kama umekataa.
I think now I'm good to go. Yeah, everything's cool, everything's under control. Nothing forgotten. No, sir. Yeah, what else to do? No, no, nothing, nothing. So let me go. Let me go and explore for more girls. Yeah, I have to get more, more, more girls. Yeah, I have to come with them here, do something with them, then let them go. So that's the mission. Let me go. Hivi kitakuwa nini kimemsibu Anita wangu? Hmm? Mbona nimpatia headache huyu? Eh? Huku kuzima simu itakuwa ni venye mimi nimechelewa kwenye appointment ama kuna mengine? Maana muda mwingi sana wote tunakosea kitu tunasameheana. Leo hii Amezima simu kabisa, najaribu kumpigia angalau nijue kuna shida gani inaendelea, labda kama yuko wapi, nimjulie hali, hapatikani kwenye simu kabisa. Ah, sasa ndo nini hivi Anita? Ah, nijue uko salama ama kuna kipi kimekusibu? Ah, huyu Anita naye huyu. Hata kwani huyo nini ameamua kunifuata mpaka nyumbani? Labda simu yake ilikuwa imezima chaja ndo manake akaamua anifuate. Venye nilikuwa nampigia simu pati nadhani pia yeye aha kwa ni kupenda kwake. So sukuma mlango uingie maana uko wazi sijafunga. Wow, oh my God, this place looks so nice. I have to walk away with one guy here. Let me check whom will I pick to go with. I think the waiter will be something good. Yeah, she's so amazing. Let me call her. Waiter, please. Come to my table. I have something I want to order.
You are so welcome, sir, to our hotel. Feel relaxed, feel at home. Yeah, enjoy yourself here with every meal we offer. So what can I offer you, sir?
Wow, that's nice. I like the way you welcome your customers here. By the way, what's your name, baby girl? You look so cute, you look so fine. I would like to know you. I'm Peterson from Russia. What about you?
Vipi tena kuulizana majina huu mzungu? Kanielewa nini? My name is Jessica.
Yeah, you look so fine, Jessica, baby girl. Can you come with me to my house?
To your house? To your house to do what?
Don't worry, Jessica. I'm not a bad guy. I just wanna go with you. We hang out, we pop champagne, stuff like that. So I'm not a bad guy. Don't worry about it. Yeah, no, nothing bad I can do to you. Yeah, you're such a fun guy. So I can't harm you. You are just a friend. So let's go. We hang out then, huh? Like something like that.
Eti ku hang out. Huyu mzungu ananitaka huyu. Na hii ni fursa hii, siwezi chezea kabisa maana hata nikiangalia huu mshahara huu nalipwa hapa, kiduchu sana, mshahara kidogo sana, so hii chance siwezi poteza kabisa. Acha niruke nayo mimi. Family life. It's okay, Russian girl, we can go.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Vipi Pablo Kitengo? Kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Eh? Mbona unagonga mlango wangu kwa fujo hivi kama tuna ugomvi? Mimi nikadhania na Anita, eh? Kipenzi changu, maana yeye tulikuwa tuna appointment leo lakini kama vipi imeenda ndivyo sivyo. Na kwa sasa nikupiga simu hapatikani. So nikaona ni yeye labda kwa kuwa simu labda ilikuwa imezima chaja, ndio maana yake amekuja hapa kuniambia ukweli kunaendelea nini. Ah, sana shangaa ni wewe. Alafu naingia kwa fujo kweli yani, eh? Kwa bashasha kweli, shida iko wapi bro?
Bro, you are talking about Anita here, my friend. You don't know what is going on.
Oi, oi, mwanangu Pablo, vipi kwani? Mbona unaongelea Kisungu eti you don't know what is going on? Kwani vipi kifanyika nini Anita wangu? Niambie bro, usinicheki mwemuhe tu bila usiniache nimehangi. Niambie kuna nini kwani?
Tuliza mukari shehe, mambo mazuri yatake haraka.
Mazuri hataki haraka. We Pablo kinega kweli nini? Yaani mimi nakwambia tangu kitambo mimi namjaribu kumpiga Anita. Eh, simpati kwenye simu, hapatikani kwenye simu kabisa, sijui kama amezima chaji, sijui kama hapatikana na ajali gani. Eh? Mimi na unanigusa mambo ya Anita hapa nakuuliza na nini ama yuko wapi wewe unaniambia mimi nitulize mambo mazuri nataka haraka. Mambo mazuri gani yanataka haraka? Shuaini wewe. Eh, munyoka.
Na una tayari kashapani kumwamba. Mi ni mwema, mi sio mwema kabisa, mi na laana, acha niwaambie tu, family lie chenye kitakuwa nikiwe, ala.
We are final at home, Jessica. This is my apartment. This is my home. This is where I stay. So feel at home. By the time being, I want to use the restroom for a little bit. So if you will be bored here, you can take a remote. You watch TV there as you wait for me. Or can go there at the fridge. You take any drink or anything to eat as you wait for me, my lady. I will be back shortly.
It's okay, Miss Handsome. I'm waiting for you here. My sweetheart, my honey. Yeah, my dear, I'm waiting for you here.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Oi, Pablo bro, usinitishe. Kama utaniambia uniambie, kama unaambia utoke hapa nyumbani kwangu.
Mi mwema, mi sio mwema kabisa, ubinadamu huo sina kabisa mimi. Mi na laana, acha tu nikwambie ukweli.
Pablo Kitengo, utalia sio kitambo bro.
Big no. Kama ni kulia utaanza wewe bro, ila ukweli ni kuwa unagongewa.
Nagongewa? Nagongewa na nani bro? Nani anagonga demu yangu huyo? Let me take this supplement pills. By the time I go hard on her, she must feel the pain. Yeah, she must pay for everything that I offered her. And by the time I go back to Russia, they must suffer, suffer and suffer. Nothing good comes easily. They must pay for the price. And they have forgotten that when the deal is too good, they must think twice. They have forgotten this saying, so they must pay for this.
Hakuna ashindwe en kainetab Jesu.
I'm fully charged now. Let me go and destroy her.
Bro, ni kweli nagongewa, sio kumbe tena natunga hii story. Lunch time nilipomaliza kula, nimeenda zangu pale kijiweni chini pale, nimeenda kuketi mwenyewe pale pa benchi pale kwenye ile opposite ile nyumba kubwa pale ile jumba lile. Mara si muda kidogo tu namwona Shemu ametoka hapo ndani ya nyumba. Hebu nashangaa shangaa hivi, eti ananiita, ananipatia mimi ofa ya kwenda na yeye lunch, tukakule wote lunch. Ha? Tangu lini? Maana alikuwa wasiwasi sana. So sijui kama alikuwa anadhani mimi nitasema kwako, kwa maana yake alikuwa anataka kunibembeleza tu kunipea mimi lunch. Lakini mimi nimekataa bro. So kiukweli sidhani kama na rafiki yake kutoka kwenye ule mjumba. Isipokuwa yeye bro, hiyo tayari umegongewa hiyo.
Kiukweli Pablo, pia mimi na hofu sana. Huenda nikawa kweli nimegongewa, maana sidhani kama kipenzi changu Anita ako na rafiki kutoka kwenye hilo mjumba, maana pale hakuna mtoto kabisa kutoka kwenye hilo mjumba. Kwa kweli hapa sijui tutatumia njia gani ili kujua ukweli kama nimegongewa ama kuna rafiki yake pale ndani.
Je, rafiki yangu, kama vipi katika kuchambua chambua kwenye akili yangu nimepata bonge moja la idea. Idea yenyewe iko hivi. Kama vipi tumsubiri mpenzi wangu Jessica akirudi kutoka hotelini kazini kwake, tumuulize, je, katika ule mjumba kweli pale kuna mwanadada, Kuna msichana ambaye labda anaweza kuwa shoga yake na nani na mpenzi wako? Akisema ndio, basi tutajua Anita mpenzi wako alikuwa ametoka kwa shoga yake pale ndani. Lakini akisema hakuna mtu, hakuna msichana, basi ujue bro, ndio hivyo, labda utakuwa umegongewa, japokuwa inauma, lakini itabidi uzoee. So kama vipi tumsubiri kwa mpenzi wangu, tumuulize, tuconfirm, akisema ndio basi at least kutakuwa na afueni.
Saluti sana Pablo Kitengo, kama vipi leo umetuliza sana akili, nimeipenda hiyo idea. Basi kama vipi tumsubiri mpenzi wako Jessica akirudi, kama vipi ongea naye then utatupatia feedback, au sio?
Unyama J.
Hey Jessica, I'm finally back here. Sorry for keeping you waiting for long. So what's next, Jessica, now?
I don't have anything to say. It's up to you, Russian guy.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
No, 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 Russian guy, no, no, no.